Upande wetu sisi kama wachezaji, kwanza niseme kwa niaba ya wachezaji wenzangu wote, kiafya tuko vizuri na kiakili tuko vizuri na tumeendelea kujiandaa vizuri. Kama unavyojua kwa ukizunguka Tanzania nzima wanaume wako Mbeya, wanatoka mkoa wa Mbeya, wapo wamekamilika ambao wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo nina imani hata wachezaji wangu ni mojawapo wanaume ambao wataingia uwanjani kupambana kesho. Kwanza nikupe pole ulioweza kuuliza hili swali kwa sababu inaonekana labda wewe unafuatilia mechi moja au mbili. Inawezekana unafuatilia mechi labda tukicheza na Yanga au tukicheza na Simba, ndio mechi ambazo unazifuatilia. Lakini wale wanaofuatilia ambao wanaijua Prison watakwambia ni ahadi ngapi tumechukua sisi, ukiachana na hii ya kesho kutwa. Kwa hiyo na ujue kwa hizi ahadi zinazotolewa sio zinazoleta matokeo uwanjani. Ahadi zinazotolewa hizi ni chachu tu. Unaona, ni kama vile kachumbari kachumbari nini nini kwenye pilau ile tuweze kula vizuri. Kwa maana hiyo kwa usijali. Ukitaka na wewe uje upate kidogo kule, ukija jioni nitakugawia. Usitie shaka. Mimi kama kapteni wa Tanzania Prison ya kwa upande wa mashabiki napenda kuahidi kuwa sisi ni vijana wao, wametutuma toka mkoani Mbeya mpaka kuja hapa. Kama nilivyosema kwa wametuma wanaume ambao tupo 26 tumesafiri wote, lakini wanaume 11 wataenda kuwakilisha katika uwanja wa Mkapa. Tunaahidi tutapambana mpaka dakika ya mwisho, na lengo letu ikiwezekana ni kutonesha pale kwenye kidonda. Unajua kidonda ukitonesha ni rahisi sana kuliko kukiharibu. Kinauma sana ukitonesha. Kwa maana hiyo kuwa lengo letu kubwa ni kuweza kutonesha kidonda, na Mwenyezi Mungu naomba atujalie, ingawa ni dhambi kutonesha kidonda cha mwenzio, lakini Mwenyezi Mungu atusamee tu kidogo ili tutimize ahadi ambayo tunaweza tukalani, tusafiri vizuri, turudi salama mkoani kwetu Mbeya, tukaweze kuungana na wale ndugu zetu tulioacha pale Mbeya waliofanya kazi yao nao wakaimaliza. Basi na sisi wacha tuanzie hapo tuone tukapona nini. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuamka salama kesho tukacheze mchezo wetu. Najua ni mchezo mgumu sana kwa sababu Simba Yanga tunawaheshimu, tunajua kwa ni timu kubwa. So siri wako vizuri, lakini tutasameheana tu kwa hilo.